Kazini, jinsi sisi tulivyookolewa, tuokoe kwa maombi na imani, tutumike kwa bidii. Tumeitwa kufanya kazi.
Wapendwa katika Kristo Yesu, nawasalimia amjambo. Asubuhi hii ya leo nataka nimshukuru Mungu sana kwa kuwa yeye ni mwema. Hivyo watu wa Mungu, tunataka tuanze fundisho letu la siku leo, na mada ni wito mkuu. Wito mkuu ni mada yetu ya siku ya leo. Nataka niombe kisha nitaanza kufunua maandiko. Tuombe. Mtakatifu na Mungu wetu aishie mahali pa juu, asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante kwa sababu umetufungulia asubuhi ya leo ili kwamba tuje mbele zako tujifundishe kwako. Na hivyo Mungu, naomba kwamba siku hii ya leo uzungumze nasi kwa utulivu wako mwenyewe, ili kwamba neno hili lipate nafasi katika mioyo zetu, ili litugeuze kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini, na kila mtu asema amina mahali popote ulipo. Watu wa Mungu, asubuhi hii ya leo nataka tuende kuangalia kutoka kwa kitabu cha Yeremia, Yeremia 6 aya yake ya 16. Watu wa Mungu, katika Israeli ya zamani Mungu alikuwa asungumuze na watu wake kila kunapokuja. Na hivyo watu wa Mungu, Mungu aliwatuma wajumbe waende katika mahali palipoinuka katika milima iliyokuwa katika Israeli, ili kwamba waende na wakapeleke ujumbe waliopewa na Mungu wao. Hivyo ili kwamba wawaite watu na kuwaambia yale ambayo ni makusudi ya Mungu. Hivi watu wa Mungu, leo tunataka tuanze kusoma katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 6 aya yake ya 16. Neno la Mungu linasema kwamba Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu mukaone, mukaulize habari za mapito ya zamani, hii wapi njia iliyo njema. Watu wa Mungu, hapa neno la Mungu linasema Yeremia akaambiwa, enda sasa usimame katika njia kuu kwenye watu wanapitia, kwenye wengi wanapita, ili kwamba mkaulize ni wapi njia iliyo nzuri, hii wapi mapito ya zamani, ili kwamba watu wakamrudia Mungu, wakatembea katika njia hiyo njema ya Bwana Mungu. Biblia inaendelea kusema, mukaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Watu wa Mungu, hapa Yeremia akaambiwa kwamba enda katika njia kuu, kama vile tuko leo katika njia kuu ya madhabahu haya, ili kwamba tupate kutoa wito huu wa Mungu mkuu kwamba enda mkasimame, musije mkakaa, musimame ili mtafakari na muulize wapi njia ile za zamani, yale mapito ya zamani. Watu wa Mungu, kuna hitaji katika maisha haya, kunahitajika kwamba mimi na wewe tupate kujiuliza.
Katika njia tunayotembea ni njia ya pembeni ama ni njia kuu? Watu wa Mungu, ninapozungumza juu ya njia, nazungumza juu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambaye ndiyo njia ile ya zamani, njia ile iliyo njema. Yesu akawaambia katika kitabu cha Yohana 14 aya yake ya 6, akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hivyo watu wa Mungu, Yeremia anapoambiwa enda katika njia kuu, njia kuu inayopeleka watu katika uzima wa milele, njia kuu inayotembeza watu katika kweli. Watu wa Mungu, asubuhi hii ya leo neno la Mungu linatuambia kwamba isikizeni sauti ya Bwana. Na hivyo akawaambia, enda katika hiyo njia kuu, mukaenenda katika njia hiyo, mutajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Watu wa Mungu waweza kufanya hatua. Wana wa Israeli walipofanyiwa wito huu mkuu, Biblia inasema wakasema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Watu wa Mungu, ni nafsi yako wewe mwenyewe waweza kukubali kumfuata Mungu katika kweli, ili upate kutembea katika njia hiyo ya Yesu Kristo ambaye ndiyo pekee ina uzima wa milele mwisho wake. Watu wa Mungu, dunia hii imejaa mikorogo ya imani ambayo watu wamedanganywa, wamemwacha Mungu wao, wamekataa kumfuata Mungu katika kweli. Na hivi leo watu wa Mungu, ninapotoa wito huu mkuu, ni wewe uitikie sauti hiyo ya Bwana ili ukaiendee njia ya mapito, ili kwamba upate kuokoa nafsi yako. Ajabu ni kwamba wakasema hatutaki kwenda katika njia hiyo. 17 Bwana Mungu akaendelea kusema, nami naliweka walinzi juu yenu wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta. Lakini walisema hatutaki kusikiliza. Watu wa Mungu, tumeweka sauti hii ya panda ili kwamba ipate kuitana wote ambao wanaisikia sauti hii waitikie Mungu wao. Watu wa Mungu, hapa Biblia inasema Bwana Mungu akatoa sasa walinzi, akawatuma katika njia zao ili kwamba aende. Wakawaita watu wake, wakawaita kwa wito mkuu, wakawaita wavunjike, watubu dhambi zao, wamrudie Mungu wao. 17 hiyo inasema kwamba naliwaweka walinzi juu yenu wakisema, isikizeni sauti ya tarumbeta. Lakini wakasema hatutaki kusikiliza. Kuna uwezekano hata wewe unaosikia sauti hii unasema, na hiyo sauti ni ya nini? Inatuwekea kelele. Lakini leo nataka kukuambia hii si kelele, hii si sauti ya kawaida, ni sauti ya Bwana Mungu inayokuita wewe upate kuvunjika, umrudie Bwana Mungu wako. Biblia inasema katika aya 18, kwa sababu hiyo sikilizeni enyi mataifa, mkajue kusanyiko, ni jambo gani litokealo kati yao. Watu wa Mungu, tunapoendelea kuitwa na kuambiwa sasa, akasema aya 16:9 kwamba sikia, ee nchi, tazama nitaleta mabaya juu ya watu hawa na matunda ya mawazo yao, kwa sababu hawakusikiliza maneno yangu, tena kwa habari za sheria yangu wakaikataa. Watu wa Mungu, hapa neno la Mungu linasema kwamba habari ya watu hawa, Mungu anasema nitaleta mabaya juu yao kwa sababu wamekataa Kuisikiliza sauti yangu, wamekataa kuyasikia maneno yangu, wamekataa hata sheria yangu wakaikataa. Watu wa Mungu, watu wamechagua katika ulimwengu wa sasa kukataa Mungu wao na kufanya yale ambayo ni machukizo kwa Mungu huyo. Watu wa Mungu, ndiyo maana sababu hii jana tuliangalia juu ya toba na msamaha. Leo ni wito mkuu. Mungu anatuita kwamba katika juma hili nzima tutakuwa tukisikia sauti hii ya tarumbeta kwa wote ambao wana masikio, ili wapate kuyasikia ni nini Mungu anaiambia kanisa kwa wakati huu. Watu wa Mungu, katika aya hiyo anasema hata sheria yangu wakaikataa, wakakataa sheria ya Mungu wao. Aya ya 20 Biblia inasema, yafaa nini niletewe ubani kutoka Sheba na udi kutoka nchi iliyo mbali? Sadaka zenu za kuteketezwa asikubaliwi, wala dhabihu zenu asiniridhishe. Watu wa Mungu, haijalishi ni sadaka kiasi gani unayoipeleka mbele ya Mungu, haijalishi ni ubani kiasi gani utauchoma ili kwamba uonyeshe unafanya ibada. Ibada si ibada, ibada ni ile ya kufuata ukweli wa neno la Mungu. Kama huwezi kufuata ukweli wa neno la Mungu, hivyo pia ni kazi bure. Ndiyo maana Bwana Mungu akasema, yafaa nini basi sadaka zenu za kuteketezwa? Yafaa nini basi dhabihu zenu asiniridhishi? Sadaka zako asiwezi kuridhisha kama wewe hutaki kufuata Mungu katika kweli. Anania na Safira walitoa sadaka, sadaka walioitoa mke wake akabeba fungu lake, naye Anania akabeba fungu, lakini sadaka walioitoa si sadaka iliyokuwa ya kweli, maana walikuwa wanamdanganya Mungu. Hivyo ndivyo ilivyo watu wa Mungu mpaka siku hii ya leo tunaendelea kumdanganya Mungu kwa kuleta sadaka. Leo nataka kukuambia kwenda mbinguni si hiyo sadaka unayoitoa itanunua wokovu wako, maana wokovu wako umelipiwa kwa gharama ya juu sana, naye ni damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Watu wa Mungu, sadaka yako si ya maana, moyo wako na unyenyekevu wako ni wa maana, ndiyo Mungu anaotafuta. Ndiyo maana ameitana akasema kwa Yeremia, enda kwa njia kuu ukawaite walio wangu, wale ambao wataitikia, basi nami nitakuwa pamoja nao. Watu wa Mungu, Biblia inaendelea kutuambia kwamba katika aya 21 ya kitabu ni Yeremia 6, Biblia inasema, basi kwa hiyo Bwana asema hivi, tazama nitaweka makwazo mbele ya watu hawa, na baba na wana wao watajikwaa pamoja, jirani ya mtu na rafiki yake watapotea. Watu wa Mungu, hapa Bwana Mungu anasema nitaweka mbele ya watu hawa, na baba zao na watoto wao watapotea, na majirani zao na marafiki zao. Watu wa Mungu, mumeongozwa katika uongo, hata uongo wa kiimani, na watu mumeenda na familia zenu, mumeenda na marafiki zenu. Biblia inasema kwa sababu mmekataa sauti yangu, mmekataa ukweli wa neno langu, hivyo sasa haitakuwa kama kawaida, bali mtapotea, mtajikwaa nyinyi na watoto wenu, mtajikwaa nyinyi na majirani zenu, mtajikwaa katika njia kuu, maana mumeikataa sauti ya Bwana Mungu, Sauti ya Mungu wenu, mutapotea. Anasema mtu na rafiki yake. Wewe umemfuata mtu pasipo kufuata ukweli na sheria ya Mungu. Umeikataa sheria ya Mungu, umekataa sauti ya Mungu, lakini umemtumaini mwanadamu. Ndiyo maana anasema amtumainie mwanadamu huyo amepotea na amelaaniwa. Watu wa Mungu, mtumaini Mungu, itumainie sauti yake Bwana, ili kwamba upate kuokoa nafsi yako. Biblia ikaendelea kusema katika aya ya 22, Bwana asema hivi: tazama, watu wanakuja wakitoka katika nchi ya kaskazini, na taifa kubwa litaamshwa litokalo katika pande za mwisho wa dunia. Watu wa Mungu, Mungu anaenda kuleta ghadhabu yake juu ya watu, na kwa sababu hiyo Mungu atawapa nafasi wale ambao wameikataa sauti yake. Watu wa Mungu, hapa Biblia inaniambia kwamba wale ambao walioitwa wakaikataa sauti ya Bwana, wakakataa njia ya Mungu wao. Ndiyo Bwana Mungu akaendelea kuzungumza na Israeli katika sura ya 7 ya kitabu cha Yeremia aya yake ya 4. Biblia inasema, wacha nianzie 3. Biblia inasema Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi: tengenezeni njia zenu, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Watu wa Mungu, hapa Bwana Mungu anasema kwamba tengenezeni. Bwana Mungu wa majeshi anasema tengenezeni njia zenu, tengenezeni matendo yenu, nami nitawakalisha, yaani nitawapa amani, nitafurahisha mioyo zenu. Aya ya 4 anaendelea kusema kwamba msiyatumainie maneno ya uongo, mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana. Ndiyo haya, watu wa Mungu, haijalishi kuna uwezekano unaenda kanisa, hata unaenda asubuhi na jioni, hata unakesha usiku mzima, lakini kama umeikataa ukweli wa neno la Mungu, umeikataa njia ya Bwana, umeikataa sheria ya Bwana, haijalishi. Bwana Mungu anasema kwamba atawakalisha wale ambao nyinyi endelea kuimba, hii ndiyo hekalu, hekalu, hekalu. Bwana Mungu anasema ndiyo maana hekalu ya Yerusalemu ikawekwa moto na ile nchi iliyotoka kaskazini wakachoma hekalu, kwa sababu Mungu na uwepo wake ulitoroka kutoka kwa hekalu hiyo. Watu wa Mungu, hekalu si hekalu. Kama huwezi kumfuata Mungu katika kweli, haijalishi, haimaanishi kitu kwake. Ndiyo maana anatuambia maneno hayo. Anasema katika kitabu cha Marko, kitabu cha Marko 7, kitabu cha Marko 7, Biblia inasema maneno haya. Yeye Yesu akasema akifundisha, kitabu cha Marko 7 kuanzia aya yake ya 6, neno la Mungu linasema maneno haya. Biblia inasema akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa wananiheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Watu wa Mungu, Yesu akawaambia Ni kweli kama vile nabii Isaya alivyonena, alivyotoa unabii akisema, watu hawa wananiheshimu, lakini ni kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Aya ya 7, Bwana Yesu akaendelea kusema, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Watu wa Mungu, hapa nawaambia ibada zako hapa Bwana Yesu anasema kwamba wao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Watu wa Mungu, mafundisho unayoyafundisha kwa madhabahu yanafuata Biblia. Mafundisho unayowafundisha watu yanafuata Biblia na ukweli wa neno la Mungu, ama ni yako ya kubuni, ukifundisha maagizo yaliyo ya wanadamu. Watu wa Mungu, hapa neno la Mungu linasema, Yesu anasema watu hawa wananiabudu ndio, lakini ibada zao ni bure, kwa sababu wanayofundisha ni maagizo ya wanadamu. Kwa hivyo hayo si yangu, ibada hizo si zangu, na hivyo atazikataa. Watu wa Mungu, neno la Mungu likaendelea kusema katika aya ya 8 ya kitabu ni kitabu cha Marko 7, Biblia inasema kwamba ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Watu wa Mungu, hapa watu wamewacha njia ya Mungu, wanaenda kufuata mapokeo ya wanadamu. Watu wamedanganywa. Yesu ametuonyesha ni jinsi gani ya kuabudu. Yesu ametuonyesha ni jinsi gani tunabatizwa, ni jinsi gani tunakaa na majirani zetu. Ametuonyesha kila kitu, lakini yale tunayoyafanya ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Yesu akaendelea kusema kwamba wamekataa amri yangu, lakini wanazifuata mapokeo za wanadamu. Akaendelea kuwaambia katika aya ya 9, akiwaambia, vema mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Watu wa Mungu, wewe umeikataa sheria ya Mungu, wewe na familia yako mmeikana sheria ya Mungu kwa sababu mnataka kufuata, mnajitafutia faida katika imani. Wacha niwaambie watu wa Mungu, kama bado neema imeendelea kusimama, wito huu mkuu, Yeremia akaambiwa, enda katika njia kuu, enda katika njia kuu, ili ukawaambie, waulize wapi mapito ya zamani. Leo ni wito wa kukuita ili wewe ujiulize na utafakari katika njia. Aya ya 9 tumeona Biblia imesema kwamba akawaambia, pema mumeikataa amri yangu mkifuata njia zenu. Watu wa Mungu, neno la Mungu linaendelea kutuambia katika hiyo Yeremia hiyo 7 ambayo tunaisoma, neno la Mungu linasema, tulikuwa tumesoma katika aya ya 5 ambayo Biblia inasema, maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake. Hapo Bwana Mungu anasema kama mtatengeneza njia zenu leo, ndugu yangu, leo dada yangu, leo mama yangu, leo baba yangu unaosikia sauti hii, wewe mtoto wangu unaosikia sauti hii, tengeneza njia zako, tengeneza matendo yako, ili kwamba Mungu apate kukurehemu na kukusikia na hivyo kukuongoza katika njia salama. Watu wa Mungu, kama bado neema inaendelea kusimama, Biblia inasema kama wewe hautakuwa, aya ya 6 anasema haumuonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa, wala kuifuata miungu mingine kama kwa hasara yenu wenyewe. Watu wa Mungu, hapa Bwana Mungu anasema kama mtakaa vizuri, hiyo ni njia ya Bwana. Mukae vizuri na majirani zenu, mukae vizuri na wageni walioko katikati yenu, mukae kwa amani. Biblia inaendelea kusema wala hamumwagi damu ya watu nyinyi. Kuna uwezekano watu wa Mungu kwamba wewe kwa njia hii ama nyingine umekuwa muuaji. Leo Bwana Mungu anakuita kwamba wacha hiyo njia mbaya. Biblia inaniambia watu wa Mungu katika hiyo kitabu cha Yeremia, Yeremia anaposema kwamba muwache njia mbaya, muwache kumwaga damu, sio ile damu tu ya mtu kuchukua upanga na akate jirani yake. Hiyo sio tu kuua. Kuna kuua kwa aina mingi. Wauaji wamejaa, wamejaza makanisa, makanisa zimejaa wauaji tupu. Watu wa Mungu, Yeremia, Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia 2 aya ya 34, Biblia inaonyesha kuna wauaji wengine. Anapoangalia Mungu anaona wauaji katika kanisa. Sikia Biblia inasema tena, katika pindo za nguo zako imeonekana damu ya roho za masikini wasio na hatia. Sikuiona penye mahali palipobomoka, lakini naliona juu ya hawa watu wa Mungu. Hapa Biblia inasema also in the skirts is found the blood of the souls. Hapa katika skati za wanawake, skati za wasichana kumeonekana Mungu ameiona damu ya ile mimba mnazoziafia ambazo munawaua wale masikini, mioyo ya wale masikini wasio na hatia. Munaendelea kuafia mimba na munaendelea kwenda kwa makanisa. Nyinyi wengine ni madaktari, kazi yenu ni kutoa mimba. Nyinyi wasichana mnaopata mimba, kaa na mimba zenu za wacha kwenda kuafia wale wa mama, wale wa baba, wale vijana mnaowapa wasichana mimba na mnaenda kuzitoa. Bwana Mungu amesema katika hiyo kitabu cha Yeremia 2 aya ya 34, Mungu ameona katika upinde wa skati zao kwamba zimejaa damu, damu ya mioyo ya wale maskini wasio na hatia. Watu wa Mungu, hapa Bwana Mungu anasema kwamba wale wanaua wapate kutafuta njia nzuri. Wauaji wengine katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 3 aya ya 15, wauaji wengine ambao wamejaza makanisa. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 3 aya ya 15, neno la Mungu linasema namna hii: kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Biblia inasema nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji ana uzima wa milele umekaa ndani yake. Watu wa Mungu, wauaji wa fitina, wauaji wa chuki wamejaa kwa makanisa. Leo nataka kuendelea kurudia Kwamba kama wewe unachukia jirani yako, kama wewe unachukia ndugu yako, kama unachukia watu, basi jua kwamba wewe ni muuaji na hauna uzima wa milele ndani yako. Watu wa Mungu, ndiyo maana Yeremia anapowaita, anapowaambia kwamba turudi kwa Yeremia, Yeremia 7, Biblia inaendelea kutuambia, Biblia inaendelea kutuambia maneno haya. Biblia imetuambia kwamba kama mwaonei wale ambao ni wageni, kama amwaonei wajane, nyinyi mumewatesa wajane, nyinyi mumewatesa mayatima, na hivyo mumeirudia miungu za kigeni, miungu za kila aina. Nitakuja kuzungumzia miungu ambazo mumeendelea kuziabudu hata wengine bila kujua kwamba ni miungu. Na Mungu amesema, watu wa Mungu, siku hii ya leo ninapoendelea kumalizia, ili kwamba nimalize, watu wa Mungu, Biblia inatuambia katika aya yake ya 8, Biblia inasema, angalieni, munatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kufaidi. Watu wa Mungu, watu wamependa maneno ya uongo kuliko ukweli. Watu wamechaua uongo, wamekataa ukweli. Bwana Mungu akaendelea kusema katika aya ya 9 kitabu na Yeremia 7, Biblia inasema, je, mtaiba? Wezi wanaendelea kuiba usiku, watu hawalali. Bwana Mungu anauliza, wewe mwizi, utaendelea kuiba? Kuiba watu hawana raha. Wewe mwizi, unafaa kubadilika, unafaa kumrudia Bwana Mungu ili akuokoe. Biblia inasema wezi wa kila aina, will ye steal, will you murder, will you commit adultery and swear falsely? Watu wa Mungu, ni maswali anayouliza. Je, mtaendelea kuiba? Mtaendelea kuua? Mtaendelea kuzini na kufanya uasherati ama kuapa kwa uongo? Ni swali anauliza Bwana Mungu. Wewe utaendelea katika hali hiyo? Anaendelea kusema, wewe utaendelea kuufukizia bahari uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamukuijua. Watu wa Mungu, swali anayouliza, mutaendelea kuziabudu sanamu, sanamu za watu, iwe sanamu ya Yesu, iwe sanamu ya nani, iwe sanamu ya msalaba. Watu wanaendelea kuinamia mpaka maiti, watu wanaendelea kuinamia hata miti, wanainamia mawe ambazo zimechongwa kwa jina la Yesu, kwa jina la mama wa Yesu, kwa jina la malaika, kwa jina la watakatifu, kwa jina ya mashujaa. Wewe nakuambia kwamba Mungu leo anakuita, wachana nazo hizo, mugeukie Bwana Mungu. Uliza wapi njia zile za zamani ili umrudie Bwana Mungu. Biblia inasema katika aya ya 10 ya kitabu ni Yeremia 7, anasema kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo yote. Watu wengi wanaendelea kwenda kwa makanisa, wanaenda wanasema hapo kuna uponyaji, hapo kuna uponyaji. Wengi wamekuja kwa majina makubwa makubwa, apostol, nabii, nabii mkubwa, majina ya ajabu ajabu.
Wakiambia watu kujeni kanisa mtapona, lakini wameikataa sheria ya Mungu. Biblia inasema mtaendelea kukuja katika hekalu yangu, mukikuja na mawazo yenu duni, mukikuja na mawazo ya kunikataa, lakini mnakuja kusema mnaniabudu mimi. Anasema hiyo haiwezekani. Kwa sababu ya muda, watu wa Mungu, nataka niwaambie haya, wito huu hautaendelea milele, lakini leo nataka kukwambia there is time and a season for everything. Chini ya jua kuna kila tukio, chini ya jua lina wakati wake. Leo ni mwito huu, kama utaisikia sauti ya Bwana, wafaa kuanza kubadilisha njia zako kabla Bwana Mungu hajachoka ili aseme. Biblia inasema katika aya hiyo ya 13, Biblia inasema, na sasa kwa sababu mumezifanya kazi hizi zote, asema Bwana, nami nikasema nanyi nikiamka mapema na kunena, lakini hamukusikia, nami nikamuita wala hamukuitikia. Sikia watu wa Mungu, Bwana leo mumesikia sauti hii asubuhi na mapema. Bwana Mungu akasema, nikaamuka asubuhi nikawaita, mukakataa kuisikia sauti yangu. 14 anasema akaitana hamukuitikia. Basi 14 anasema, basi nitatenda nyumba hii iitwayo kwa jina langu mnayoitumainia, na mahali hapa nilipowapa ninyi na baba zenu, kama nilivyofanya Shilo. Anawaambia, enda muone yale niliyoyafanya huko Shilo, kwa sababu mulikataa, basi hii nyumba yangu nitaitenda mambo. Watu wa Mungu, hukumu inakuja kwa nyumba za Mungu. Makanisa, Mungu analeta hukumu. Makanisa, Mungu analeta hukumu kwa wale wote ambao wameikataa kuisikia sauti ya Bwana Mungu. Biblia inasema kwamba enda muulize, uliza baba zenu nilifanya nini huko Shilo. Aya ya 15 anasema, nami nitawatupa ninyi mbali na macho yangu. Bwana Mungu anasema atawatupa mbali na macho yake. Anasema kama nilivyowatupa ndugu zenu wote, yaani wazao wote wa Efraimu, kutotii. Kwa sababu ya kutotii, Bwana Mungu anasema niliwatupa ndugu zenu wale wa nyumba ya Efraimu, nikawatupa. Kisha akaendelea kusema, na sababu yote ni kutotii. Aya ya 16, Bwana Mungu akafunga neema. Bwana Mungu akafunga neema na akasema katika aya ya 16, kitabu ni cha Yeremia 7. Biblia inasema, basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapasie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitawasikiliza. Watu wa Mungu, hapa Bwana Mungu amefika mwisho. Anasema kwa Yeremia, Yeremia, umelia, umekimbia katika njia kuu na watu hawakusikilizi. Kwa sababu hiyo sasa usiniombe, usinisihi kwa ajili yao, usinisumbue sasa, usiwaombee dua, wachana na wao. Watu wa Mungu, asubuhi ya leo ninapomaliza, Nauliza, ni mambo gani haya umekwama nayo kiasi kwamba Mungu amesema sasa sitaki kusikiza tena, maana umekatalia yale ya uongo, umekatalia mambo ambayo si yangu mimi, sheria yangu umeikataa. Watu wa Mungu, siku hii ya leo nataka niombe na wewe kabla Mungu hajafunga neema kwa maisha yako, kabla Mungu hajafunga neema kwa kanisa lako, kabla Mungu hajafunga neema wewe kama mtumishi. Leo nataka kuomba na wewe unapotafakari maisha yako, unapoangalia njia zako na unasema leo Mungu wangu nataka kukurudia, nataka nirudi katika njia yako, nataka nirudi katika mapito yako, nataka nirudi katika amri zako ili nipate kukufuata Mungu wangu. Leo nataka niombe na wewe, na hivyo naomba wale ambao wako katika hema hii wapate kusimama ninapoomba. Mahali popote ulipo waweza kuomba pamoja nami. Tuombe. Mtakatifu na Mungu wetu mkuu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, watumishi wako siku hii ya leo, Mungu wa neema, tumeisikia sauti yako, tumesikia wito wako, na leo hii tunajitoa kwako, tunakulilia Mungu wetu, utusamehe dhambi zetu, ututakase na damu ya mwanao, ili tustahili machoni pako. Bwana Mungu wetu, kuna uwezekano tumetanga mbali na mapenzi yako, lakini siku hii ya leo tunaomba uponyaji wa kiroho, tunaomba utakaso utokanao na damu ya mwanao. Baba na Mungu wetu, siku hii ya leo naomba kwa ajili ya msikilizaji wangu anaosikia sauti hii na ameangalia makosa yake na anakulilia, upate kuleta uponyaji. Mungu tuhurumie, utusamehe dhambi zetu, ututakase na damu ya mwanao, ili tustahili tuitwe watoto wako. Mungu wetu, kuna wale pia ni wagonjwa nyumbani, na waombea kwamba Kristo Yesu kwa wema weka mkono wako juu ya kila mmoja ili uponyaji upatikane. Mungu wa neema, tunaombea serikali yetu ya Kenya, tunaomba kwamba Kristo Yesu kwa wema na fadhili zako utupe amani katika nchi yetu ya Kenya. Watoto wetu walio shuleni na waweka mikononi mwako, wanaposoma, Mungu wetu wape hekima na maarifa. Mungu wa neema zote, naomba kwamba usimame pamoja nasi katika siku ya leo. Wale walio katika biashara zao pia na waweka mikononi mwako Mungu wetu. Wale ambao wanaendesha vyuma ambavyo vimetengenezwa na mikono ya wanadamu wakitafuta Kristo Yesu, wale wanaoendesha bodaboda, naomba kwamba uwakirimie upendo wako, waepushe na maajali, uwaweke salama, uwafungulie riziki zao. Wale wanaoendesha magari, wale wanaoendesha meli, wale wanaoendesha ndege katika hali zote za usafiri, naomba kwamba pepo zote zinazoinuka na kuleta ajali na zikemea zishindwe katika jina la Yesu, ili kwamba uwaongoze watu wako salama mahali popote wanaposafiri, wafike na jina lako litatukuzwa. Mungu wetu, siku hii ya leo naomba ufunike kila mmoja wetu na damu yako na wema wako, kwa maana nimeomba katika jina la Yesu Kristo, bali ni pekee mkombozi wetu, na kila mtu asema amina mahali popote ulipo. Watu wa Mungu, tutaendelea tena jioni na mafundisho yetu kutoka kwa madhabahu haya. Mungu wa mbinguni akubarikie na uwe na siku njema katika jina la Yesu, ni ombi langu.